Kwa taarifa za ndani kabisa ni kwamba bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewasimamisha watangazaji watatu waliomfanyia mahojiano Dogo Paten, msanii wa Singeli, kujihusisha na masuala ya habari. Taarifa iliyotolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya ithibati, imeeleza kuwa kufuatia mahojiano hayo, bodi ilifanya uchambuzi wa kina na kisha kuwaita watangazaji hao kwa mahojiano zaidi, na baada ya hapo walihitimisha kuwa watangazaji hao wamesimamishwa kazi rasmi, yani hawatajihusisha kabisa na masuala ya utangazaji kutokana na mahojiano ambayo walimfanyia Dogo Paten, msanii wa kizazi kipya katika upande wa Singeli. Na hivyo pia inasemekana wamekutwa na makosa mengine tofauti na hayo. Inasemekana kwamba hawakuwa kihalali, hawajasajiliwa kihalali na bodi hiyo katika masuala ya uandishi wa habari. Lakini pia imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Pia wengine wamesema kuwa Dogo Paten amesababisha kuwakosesha ugali watu ambao walikuwa wanahusika na mambo ya uandishi wa habari. Watu hao walikuwa ni watatu ambao walionyesha kukasirishwa sana na kitendo cha Dogo Paten kukataa kujibu baadhi ya maswali yanayohusiana na shule, hivyo kumkatisha interview na wengine kumtolea ushauri ambao ulipokelewa vibaya sana katika upande wa mitandao ya kijamii, kwa sababu mmoja alisema kwamba nenda shule ukajifunze namna ya kujibu maswali vizuri. Lakini pia mwanadada alijitokeza na kusema kuwa akate interview, yani haina maana ya kuendelea na interview. Kitendo hicho kilionyesha kuwakasirisha watu wengi sana katika upande wa mitandao ya kijamii. Lakini kwa taarifa zilizotoka hivi karibuni ni kwamba watangazaji hao tayari wameshasimamishwa kazi rasmi kutokana na uchambuzi uliofanyika na bodi hiyo ya ithibati inayohusika na mambo ya uandishi wa habari.